Fali TZ, mwandaji wa maudhui lakini pia mwandishi na mtangazaji kutoka Mufindi FM Radio, na kwa sasa yuko kwenye kipindi cha Full Package. Tunajua kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, ina maana nyoka anazaa nyoka, na hapa tuko na mzazi wa Sifa TZ. Kamwene.
Kamwene mnogaje?
Yuve.
Yuwe bwana Makasi.
Ludodo.
Bwana. Tuli pamwinga.
Tunakutambua kama Mzee Mlelwa, inawezekana pia kuna majina mengine ambayo unatambulika.
Natambulika kwa jina la sanaa Mkali wa Shida, ambayo ni sanaa nilianza mwaka 2005 mpaka leo bado naendelea, na ukitaka kuangalie uzao wangu kizazi na kizazi bado wanarithi.
2005 mpaka leo hii 2024 ni miaka 19 takriban. Unafikiri kwa nini mzee bado umeendelea kubaki na uigizaji?
Mimi nimebaki na uigizaji, kwanza ni nature ambayo nimezaliwa nayo, kiasi cha kwamba mimi kama mimi naelewa kwamba kitu kikiwa damuni hakiwezi kikatoka, na bahati nzuri naendelea kuwafundisha wengine kwa sababu umri wangu bado unazeeka. Kwa hiyo nataka niwabadilishe watu wengine waendelee kurithi kile kipaji, kwa sababu sanaa ni nini? Sanaa ni elimu, kufundisha vijana utamaduni na kila kitu, waendelee kujifunza jinsi ya maisha waliokuwa naishi watu wa zamani na jinsi tunavyoishi mpaka sasa hivi, waendelee kujifunza kwamba utamaduni huu unatufundisha nini, sio starehe wala nini, lakini ni elimu katika jamii.
Sisi kama Talents Media YouTube channel, kwa mfano tukasema Mzee Mlelwa, tunakupa milioni 100 uachane na sanaa ya uigizaji, uko tayari?
Hapana, kwa sababu katika kuachana na uigizaji ni sawa kama uumbaji, ni sawa kusema kwamba Mungu acha dunia viumbe vijitegemee, wakati mbingu aliumba ni Mungu, utakuwa umekengeuka. Endelea kuiumba na endelea kuendeleza na vipaji, huko sitakuwa tayari.
Hivi mzee, una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Wa kiume wangapi, wa kike wangapi?
Wa kike mmoja, wa kiume wawili.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia wito wako kwa waigizaji ambao wanakutizama sasa hivi.
Ndio. Napenda kusema kwamba sanaa si uhuni kama wanavyofikiria watu wengine. Waweze kujitoa katika kizazi na uzao na uzao vilishakuwepo. Tuendelee kujifunza na kuelimisha jamii waweze kujifunza kwamba sanaa inawezekana ikawa ni zaidi ya mziki, sanaa inaweza ikawa ni zaidi ya vitu vingine, na sanaa inafundisha vitu vingine kuliko unavyofikiria na wanavyofikiria wao kwamba sanaa ni uhuni. Sanaa sio uhuni, sanaa ni mafunzo na ni elimu ambayo inamfundisha mtu aweze kujifunza. Kwanza ana mtizamo wa mbali sana, anaangalia, na ndio maana msanii anaweza kutungia leo mziki ukakaa zaidi ya miaka 20 mpaka 30. Anaweza kutolea tamthilia mpaka leo ukiangalia za kina Michael Jackson bado zinadumu. Kwa hiyo vitu kama hivi ukiviangalia kwamba sanaa ni elimu, tuendelee kujifunza, tufundishe na usimdharau mtoto anayejifunza elimu ya sanaa. Asante sana.
Kamwene.
Kamwene bwana.
Yu.
Ale bwana, ndishukuru sana.
Muungile mama.
Asante, ndirumba sana.
Asante sana.
Tuli pamwinga sana. Asante sana. Nera mwendelage unofuna kazi.
Asante sana. Talents Media bado tunaendelea kupiga story na mastaa mbalimbali ambao wamekuja hapa TDFA, TDFAA mkoa wa Iringa kwenye tuzo hizi na 2024. Sisi kama Talents Media tunaendelea kukusogezea matukio yote, endelea kuenjoy.